Hey yo, what's up my nigga? I'm going by the name Simon Konde Gang. Natazama live Mkoi TV. Ili kuwa wa kwanza kupata habari, usisahau kusubscribe, kisha turn on alama ya kengele, share, like, comment. Utakuwa umemaliza. Mkoi TV number 1.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza awali ya yote napenda kuwashukuru EFM na uongozi wake wote kwa ujumla, Brother Steven Mkoi kwa kutupa nafasi hii ya kujielezea, kutoa simulizi zetu za kimaisha. Ndugu zangu wasikilizaji, kwa kutokana stori yangu imejaa utata mwingi kutoka kwa ndugu zangu wa karibu, nilikuwa napenda nisijitambulishe kwa majina, ila nilitaka tu nitoe hii simulizi yangu wengi waisikie na wengi wajifunze kuishi kwenye hii dunia, unaona, kiupendo na amani. Mimi natokea Kigamboni, baba yangu alizaliwa Morogoro, akaja Kigamboni kwa mjomba wake kuja kutafuta maisha, na hiyo ndo Mwenyezi Mungu akabariki, akakutana na mama yangu na nikapatikana mimi. Lakini ilikuwa si bahati wazazi wawili kuishi pamoja ama kufunga ndoa, walikuwa kila mtu wakaachana, wakawa na maisha yao. Kwa hiyo mimi upande sana nilolelewa ni upande wa mama, nikapewa majina upande wa mama, nikaanza maisha kulelewa na bibi upande wa mama ambaye alinilea mpaka ikafika kipindi cha kwenda shule. Baba akaja akanichukua, akanilea, akanianzisha chekechea ambao zamani tulikuwa tunaita vidudu. Kwa hiyo nikasoma chekechea, nikasoma darasa la kwanza, nikaenda kuandikishwa na babangu mdogo. Baba alimpa pesa akaenda kuniandikisha, maana baba alikuwa na changamoto zake za kimaisha na vuavua. Kwa hiyo nikaandikishwa, nikaanza masomo darasa la kwanza, la pili, la tatu, ila ndo maisha yangu yalikuwa mara kwa bibi upande wa kwa mama, mara baba anakuja ananichukua, ni hivyo, mara kwa bibi hivyo, mpaka ikafika darasa la tano. Kufika darasa la tano nikarudi kwa baba. Kurudi kwa baba, mazingira ambayo nilikuwa naishi nao, baba alikuwa yeye mtu wa kusafiri safiri. Sasa pale nyumbani naishi na mama kufikia pale, ila mazingira ambayo nilikuwa naishi sio mazuri sana, sio kwamba ya kupendeza sana, unaona, japo chakula kipo, lakini sentemu unaweza ukapewa andazi moja tu, kama andazi moja, unaona, unaweza mchana kukapita hivyo hivyo wakati chakula kipo, unaona. Kwa nilivumilia ile hali na ilinijenga kuwa jasiri, na hata babangu alikuwa anakataa sana nisiende kwa watu kuombaomba, nisiende, yani alikuwa ananikataza hata nisiende hata kwa bibi kule, na ndugu zangu wengi hiyo sehemu ndo tunaishi pamoja, ni kijiji ni kimoja, lakini nilikuwa navumilia mpaka baba anaporudi, ni hivyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo niliendelea mpaka siku nakumbuka nipo darasa la tano, mwishoni mwishoni wa kumaliza, nilikuwa mazingira pale ya chakula yani ni magumu. Umekula asubuhi hivyo, mchana unakuwa kunapita pagumu, nikapata kama ugonjwa hivi nyumbani pale. Kupata ugonjwa, nikajifikiria baba akashanikataza kwamba kwenda kwa bibi au kwa mjomba.
Ama kwa jirani kwenda kula kashanikataza, unaona uwezo mimi ninao kukulisha, uwezi kwamba ukaenda usiende kunitangazia, unaona kwamba sina uwezo wa kukulea. Kwa hiyo siku hiyo nikajifikiria, ulinipata kama ugonjwa, nikasema yani naona kabisa kama mauti hapa, unaona. Kwa hiyo nilikuwa sina hata nguvu hata ya kutembea, natambaa. Nilichokifanya nikawa namtafuta mama yangu mzazi. Kwa hiyo nikatembea hivyo, naenda kivulini napumzika hivyo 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 mpaka nikafika nyumbani kwa mama. Kufika nyumbani kwa mama, huko mama anaishi na nani, na mume wake mwingine, unaona. Kwa hiyo nilipofika kule sijamkuta pale nyumbani, nikalala kwenye kigogo cha mkorosho, unaona. Mama akarudi kwenye shughuli zake, akasema ndo ananiona pale, wewe mwanangu, nini kilichokupata? Nilikonda vibaya sana, maana yake nilikuwa mwili ninao nilivyokuwa nipo mdogo, yani nina mwili wa ubonge ubonge, lakini nilikonda kweli kweli. Kitu gani kilichokupata? Kwa hiyo mama pale nikamwambia mama, mimi sina homa sina nini, lakini nahisi njaa, yani sili, unaona, naweza nikaachwa nyumbani, wenzangu wakaondoka, unaona, kaenda nyumbani kwao, unaona. Mimi nipo tu pale nyumbani, unaona, na mama anaweza akaondoka, mama wangu akufikia, unaona, mimi sili mpaka unafika kwamba usiku ndio hivyo, labda naweza nikapata chakula. Kwa hiyo ndio hiyo, unaona, unavyoniona hivi. Basi mama akaenda kwa ndugu yake ambaye mjomba wangu alikuwa ana duka, anauza duka la kaka yake. Kwa pale akampa unga uji wa ulezi na vyakula, akawa ananipa pale, ananikorogea uji na kunywa chai na kula mchana, afya yangu ikarudi. Nikaa nipo kwenye afya, nikaa naenda shule narudi kwa mama, naenda shule narudi kwa mama. Baba aliporudi safari zake huko akaulizia huyu mtoto yuko wapi? Kaenda kwa mama yake, unaona. Basi akaleta varangati nirudi kule, unaona. Kakakaa nikarudi tena kwa baba. Maisha ndo yale yale, lakini hapo tena hapo ndo naelekea kwamba tayari najifahamu kwa yale magumu ambayo nakutana nayo, tayari nishakuwa na akili japo mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa habari za kupanda panda juu siziwezi. Yaani sijui minazi kupalamia miti juu siwezi, maana kwenye utoto huko nililelewa mjini, nikawa maisha yangu yani siwezi kama wale watoto wa kijijini ule utundu utundu. Kwa hiyo na maana kutokana na maisha yalivyokuwa kwangu ni magumu, hata hela ya shule kuipata, unaenda shule unaenda hivi hivi, unaona, ukirudi ndio uje kula nyumbani, na ukirudi nyumbani unaweza kukuta andazi moja usubirie ugali, na unaona, yani hivyo. Kwa hiyo najiongeza kupanda panda minazi. Yani na maana panda mnazi kwa watu wa pwani wanajua ni kile kigogo kimoja kile ukipanda ni shilingi 200. Kwa hiyo nilikuwa napanda naangua nazi hivyo, nalipwa 200 kama vigogo viwili 400 hivyo. Kwa hiyo nienda na hiyo hali hiyo, yani hata nikimwambia saa baba sijui naye alikuwa ndo kashatengenezwa akili zake, sielewi, sio kama akili zake za mwanzo. Hata nikimwambia bana baba fomu inachanika, ananiambia bana subiri nitanunua. Naomba baba hela daftari, subiri nitakununulia hivyo. Kwa hiyo napambana mwenyewe, najisomesha kuanzia hapo la sita mpaka namaliza shule darasa la saba. Kwenye kumaliza shule ikabidi sasa niwe nipo mtaani. Mtaani nikamfuata marehemu mjomba wangu. Kidogo alikuwa na uwezo, nikamfuata nikamuelezea, bwana mjomba, mimi naomba mtaji nipate kufungua genge, unaona. Kwa hiyo yule mjomba kweli akanisapoti. Alitoa kama 70,000 hivi kipindi kile kama 2008 hivi. Katoa kama 70,000, tukaenda Kariakoo sokoni pale, kachukua nyanya nini, vitu vyote ambavyo vya genge. Nikafungua genge pale, basi maisha yakaendelea yakaendelea. Akanifuata mjomba wangu mdogo, akanambia, mjomba, hii biashara unafanya lakini huwezi kupiga hatua, unaona. Kwa hiyo mimi ipo siku nitakuja kuchukua, wewe zugazuga tu hapa, nitakuja kuchukua, utaenda mjini, utaenda kufanya biashara, unaona. Usihofu mjomba. Kwa hivyo nikamwambia haya mjomba, akaondoka, unaona. Nikaendelea na biashara ile. Sasa mjomba wangu mkubwa sijui alitokea maneno gani ambao watu tu ambao wasionitakia mema wakamtia tia maneno. Siku tu nashangaa alikuja pale akasema nipe funguo, akachukua vitu vyote vya ndani vya gengeni akapeleka kwake, kwa sababu kwake kule alikuwa na duka na alikuwa na genge, unaona, akaenda kuviweka kule. Mimi ikabidi sasa nirudi kwa mama, maana kipindi cha nyuma mama alikuwa anaishi kuna chumba tu na varanda. Kwa pale ka matatizo ya kodi, shangazi yake alikuwa na nyumba kubwa, kwa hiyo akamuomba akaenda kuishi kwa shangazi yake hapo. Inayo nyumba alikuwa anaishi mwenyewe tu, ni kubwa tu, vyumba hata vinne, unaona, vinafika na varanda. Kwa hiyo nikaenda kwa mama pale, unaona, nikamwambia mama, bwana kakaako kachukua vitu vile vya gengeni, kwa hiyo mimi ndo nipo mtaani, unaona, na sijui hata hajaniambia lolote, unaona, kaja akachukua tu. Anambia basi tulia hapa, unaona. Nikaa nakaa na bi mkubwa hapo. Changamoto ndo hivyo za kimaisha, niende nikikata kuni, unaona, tunakula ama tukiangua nazi hivyo tunakula. Sasa ikafika kipindi nikaenda, yani pale kijijini kwetu tunapoishi kuna sehemu tunaendaga kutembea barabarani, unaona. Nikaenda kule nikakuta rafiki zangu ndio soma soma nao, kanambia bwana sisi tunajichanganya kwenye habari za mawe mawe. Nikajichanganya na mimi kwenda kugonga gonga mawe, kugonga mawe, kugonga mawe hivyo, nikipata ndo tunakula na bi mkubwa. Na bi mkubwa pale alikuwa anaishi na baba pale, ukufikia hivyo na yeye hivyo tuna yani kama donation hivyo naishi. Yule mjomba wangu mdogo hali ya maisha yangu anasikia anapewa story pa mjomba wako hivi na hivi na hivi. Sasa kule kwa mjomba wangu aliponiambia atakuja kunichukua kwenda kufanya biashara kule mjini, kulikuwa wana duka la vifaa vya baiskeli. Sasa lile duka lile yule alikuwa anauza akawa amefanya ovyo, lile duka lilikuwa lina thamani kama la milioni. Kwa hiyo aliliua likafika paka kama 300,000 hivi, unaona. Sasa akapiga simu kwa mama, bwana nasikia mjomba yupo hapo, hebu mwambie aje huku leo tena, aje leo hii, unaona. Ikabidi nitoke huko nilipokuwa naishi nikaenda huko mjini, ni kwenda kule nikakutana na mjomba, akanipokea, akanipeleka kwake, akanipeleka pale ofisini. Bwana hapa umeona, mwenzio duka kaliua. Kwa hiyo mimi nimekuta wewe kama mtoto wa dada yangu, damu yangu, unaona, na wewe sasa usije ukaharibu, unaona. Kwa hiyo fanya kazi hapa kinini, kiupendo, kwa amani, na wewe mwenyewe utaona vitu vizuri nitavyokufanyia, unaona. Basi kesho mimi nikaamka asubuhi nikaanza kazi, akanielekeza elekeza vitu, maana vile vitu vifaa vya baiskeli ni vigumu sana ni kuviweka kichwani. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, kila kinielekeza naandika ile bidhaa kwenye daftari, na pale naandika na bei yake kwenye ile bidhaa, kila sehemu, unaona, nilikuwa naandika ili kwamba nisisahau, niende sawa na vile anavyotaka mjomba. Kwa hiyo nilienda na ile biashara, nilienda na ile biashara, nilienda na ile biashara, biashara kila siku ikawa inakuwa, biashara kila siku inakuwa. Yule mjomba ambaye alikuwa akachukua vile vitu vya genge alikuwa anashirikiana kibiashara na huyo mjomba mdogo. Kwa siku akaja kutembea, kuja kutembea, akanikuta pale. Na hisi na taarifa zangu alikuwa nazo, sababu Biashara wote wanafanya pamoja. Kwa hiyo kuona lile duka akasema, hili duka ndo limekuwa hivi, ni huyu huyu. Na wakapata kama mshtuko. Alipoondoka yule mjomba mkubwa, mjomba mdogo akaja akanifuata akaniambia, mjomba wako kastuka sana, hajaamini jinsi unavyofanya, yani umefanya vizuri, unaona biashara inakuwa, unaona. Kwa hiyo nilisema tu, nilikwambia tu ipo siku atakukubali tu, unaona. Kwa hiyo endelea hivyo hivyo mjomba, uwe mwaminifu, mambo mazuri mbele utaona, unaona. Basi. Na biashara hiyo wakati naanza ya vifaa vya baiskeli, waliniahidi kwamba atanilipa 15,000 ndio mshahara wangu. Ila ulikatika mwaka mzima sijapata hata shilingi 100. Na mimi nilikuwa umri wangu mdogo na miaka kama 14. Kwa biashara ya kuojioji na nishakuwa naingizwa uoga kila siku, tulia hivi na hivi, usiwe na mambo mengi hivi na hivi. Alafu na kile kilichonitokea kwa mjomba mkubwa ule, alafu nilipokuja kugundua hii biashara wanashirikiana, kwa nikawa mnyonge hivi na yani hivyo tu mwaka mpaka unafika mshahara wangu ninaogopa kwamba kuuliza nisije nikafukuzwa. Kwa hiyo maisha yaliendelea mpaka mwaka wa pili wakanambia, bwana sasa hivi mwaka huu tutakulipa 20,000. Unaona, 20 hiyo imeenda imeenda, sasa ukafika mpaka mwezi wa 6 likamtokea tatizo mamangu, unaona, tatizo la mguu. Alikuwa kaenda kukata kuni kwa akajikwaa na kisiki. Kujikwaa na kisiki ndo tatizo lilipoanzia hapo. Tatizo likaanzia hapo, akapata kama kujichubua kama kidonda kwenye mguu wake wa kushoto. Kwa hiyo alipojichubua, kila siku kile kidonda kinamuunyoka, kinatengeneza shimo, kinamuunyoka, kinatengeneza shimo, kinamuunyoka. Akapiga simu, bwana baba, mimi bwana imenikuta tatizo hili kwa sababu mimi mama yangu mtu asili sana. Unaona? Yaani mpaka tatizo limekuwa kubwa ndo kanipigia. Kwa hiyo mimi sasa naambia wajomba, bwana jomba, mama ana tatizo la mguu, kaenda kukata kuni kule kajichuna, mmesikia? Unaona? Sasa sie taarifa zake hatuna, unaona? Basi ndo hivyo naambia. Kwa hiyo naombeni chochote kitu, unaona? Sababu si mshahara wangu mwaka tena mwaka na nusu sijapata hata shilingi 100, basi naombeni chochote kitu hata 50,000 nimpe bi mkubwa apate matibabu, unaona? Yani nimwambia hivyo, unaona wenzangu hawana ushirikiano na mimi, wanazungusha huko, wanazungusha huko, wanazungusha huko, wanazungusha huko hivyo. Imeenda enda mpaka imefika kama mwezi wa 8 ndo akanipa 30,000. Kunipa 30,000 nikampa bi mkubwa ipate kwamba kumsaidia nini matibabu. Kwa hiyo akapata dawa hospitali za kuchua chua tu na kurudisha ile nyama zinini, hali yake inakuja kuja vizuri vizuri. Basi mimi tukaendelea na maisha pale dukani, naendelea na maisha, naendelea na maisha, naendelea na maisha. Nikafikiria ili swala hili la mshahara kwamba kutokupata nini, lakini nikasema acha tu niendelee, unaona na nini, kwa sababu hawa ndugu zangu wazazi wangu, unaona, acha niendelee. Nikaendelea hivyo hivyo, kakakaa, nikapata, nikaomba, wakanipa 50,000. Kunipa 50,000 nikampa mama ile apate msingi wa kuuza yeboyebo. Akawa anauza yeboyebo bi mkubwa hivyo, na yeboyebo zenyewe ndo changamoto humo humo, ili kwamba zipate kumsaidia atoe hela humo, awe na akienda hospitali kule apate dawa za kutibu ule mguu. Lakini hali ya mguu yani bado tu ikaipo vile vile tu, yani ina maana unakuja juu hivyo, unakuja juu hivyo, kidonda bado kipo kibichi vile vile, unaona. Kwa hiyo kaendelea na kazi pale, kuendelea na kazi pale mpaka mwaka wa pili ulivyokatika, wajomba zangu wakapata wazo, wakaenda benki kwenda kuomba Mkopo, kukopa mkopo. Wakaja watu wa benki pale dukani. Hapo wakati huo biashara ya duka ishakuwa kubwa, yani duka la vifaa vya baiskeli vimekuwa kubwa kubwa kabisa, mpaka tunanunua baiskeli nini za mtumba tunafungua used, tunauza vifaa vyake kimoja kimoja. Kwa hiyo wakaenda watu wa benki, wakaja watu wa benki pale wakanihojioji maswali, unaona. Wakaenda na lile duka la pili tena wakahojihoji maswali, walikuwa wanataka mkopo wa jomba. Ili wazo lao lilikuwa kununua pikipiki, maana 2010 wakawa wanataka wanunue pikipiki, ndo zinaingia ingia sana fekoni zile na nini na sanoloji. Kwa hiyo wakataka wanunue zile wape bodaboda, unaona. Wakanishirikisha kwenye swala hilo, bana sisi tunataka tuchukue huu mkopo tu tununue pikipiki. Mimi nikamwambiaje, hiyo biashara ya pikipiki hiyo sio, unaweza ukanunua pikipiki leo, kesho ukakuta imepata ajali haitamaniki, hela yako ishakwenda. Na hela yenyewe hapo kipindi hicho bodaboda amekuletea hela nyingi 6,000 kwa siku. Kwa hiyo ina maana lile wazo akaniambia, wewe una wazo gani ambalo sie tusinunue bodaboda, kwamba unasema kwamba bodaboda itakuwa hivyo, wewe una wazo ya biashara gani? Mimi nikamwambia hapa pale nilipokuwa nafanya biashara pale vifaa vya baiskeli kuna frame mbili, moja ilifungwa ilikuwa inauzwa mafuta ya taa ikafungwa. Kwa hiyo nikamwambiaje, frame si ipo hii ya pili, kwa hiyo tunaweza tukafungua nini duka la jumla, unaona. Kufungua duka la jumla umtaji sasa ninavyoona biashara hapa tunafanya, unaona. Akaza duka la jumla, yani ikawa hawakubali kubali, lakini mimi nikamwambia aminini hivyo. Wakasema sawa, kama wewe unasema hivyo unaona hivyo sawa sawa, sisi tutafanya hilo swala lako unalotaka. Haya, atakaa nani hilo duka, unaona. Nikamwambia duka hilo mimi nitauza mimi, si kwa kutokana nyinyi mnasema kwamba hamuamini hicho kitu ambacho kitakuja kutokea mafanikio ya baadaye, niachieni mimi. Haya, na hapa vifaa vya baiskeli alikuwa nani? Nikamwambia kuna mtoto wa nani, wa mjomba kule, ambaye kaka yake huyo mjomba mdogo alimaliza shule darasa la 7 hajafaulu. Kwa hiyo nikasema yule mwiteni, mimi nitamfundisha hapa vifaa vya baiskeli, mimi nitakaa huko duka la jumla. Ili sasa mimi nataka niwaonyeshe kama kweli ili wazo ambalo ndo liwaza mimi, unaona. Na kweli wakaleta vitu, kuleta vitu pale, tukaanza biashara. Ina maana walifanya kama kunisusia ile biashara, unaona. Haya sasa ngoja tuone. Kweli kauza uza siku ya kwanza nikauza kama milioni 5, unaona. Walitingisha tu kichwa nini, lakini hajaniambia tu kwamba bwana kweli mwanzo tunaona mzuri. Basi biashara ilienda ilienda ilienda, ilikuja kufikia mpaka milioni 20 nauza, unaona. Hapo mwenye kujenga alianza kujenga, unaona. Wengine mjomba mdogo ndo baa kutumia pesa hivyo. Lakini mimi hapo wote kuanza kufanya tu biashara hizo, kuanza biashara kwamba vifaa vya baiskeli kulipwa 15,000 mpaka mwaka wa pili kulipwa 20,000 mpaka linafunguliwa duka la jumla. Ndo pale wakaniambiaje, mshahara tutakulipa 50,000, unaona. Kwenye 50,000 yote hiyo mpaka huku 15 sijawahi kushika hela yangu kupewa mshahara wangu wa mwisho wa mwezi huu. Ina maana miaka hiyo yote mitatu, unaona. Naambiwa tu kwamba hela yako hii, nikihoji sana kwamba bwana umri wako mdogo tu, ukifika tutakununulia kiwanja, unaona, hata nyumba tutakujengea, unaona, ukifika muda wa kuoa tutakuolea hivyo, unaona. Na mimi akili yangu kweli bado nilikuwa mdogo, kwa hiyo nikaza sawa tu, hawa ni kama wazazi wangu, hela kwamba ya kula nikitaka kwamba napata nakula fresh na sina matumizi yoyote makubwa, kwa sababu maisha yangu mimi alikuwa nikifunga duka saa 12 nimeenda nyumbani, nimekoga, nimekula, nikulala. Yaani sina starehe yoyote, unaona. Yaani nilikuwa kiufupi na discipline ya maisha, unaona. Na nilikuwa na malengo makubwa ya kwenye maisha hayo alikuwa ananiambia, ndo nilikuwa natamani kuwa na nyumba, kuwa na familia yangu, unaona, niwe na biashara yangu na mimi baadaye. Lakini hivyo vitu vyote vilibaki kama story tu, havijafanyika. Kwa hiyo niliendaenda, kuna kipindi nilikuwa nipo nyumbani huko huko, lakini Yaani hata kwenye mavazi yenyewe sijaliwi, unaona. Yaani nikisema nataka nguo naenda kuchukuliwa tu mitumba tu ovyo ovyo navaa, ndo hivyo, unaona. Sasa Mwenyezi Mungu alijalia nilikuwa na kipaji. Yaani Mwenyezi Mungu mimi kanijalia nilikuwa na vipaji, na kipaji. Yaani Mwenyezi Mungu kanijalia mimi na vipaji, sio kipaji kimoja. Yaani utoto nilikuwa na kipaji cha mpira. Na mpira jina langu kubwa kweli. Yaani nilikuwa hata ule mpira wenyewe yani naujua paka kama siutaki watu watoto wanakuja kunifuata. Twende ukacheze, yani wananikodi kama ile tuseme ndondo ile ya mpira wa makaratasi, kulikuwa kombe la kuku nini, naenda nacheza, unaona. Paka ikawa ikafika kipindi 2003 wakaja Simba, walikuwa hapo sehemu moja wanapaita Bamba huko. Kwa hiyo mimi nikachaguliwa kwenye kundi la watoto lile la kwenda kucheza kule, tukapata mafunzo kule kwa nini, kwa uongozi wa Simba, unaona. Kwa hiyo nika hivyo, lakini sasa Mwenyezi Mungu alijalia ndo nipo huku kwenye dukani huku duka la jumla, nika sasa na kipaji chingine, napenda sana kusikiliza mziki Bongo Flava, na kiufupi yani naweza, unaona. Kwa hiyo sasa nika pale nyumbani ninapoishi pale nilipopangiwa karibu na kwa mama mmoja hivi, nilikuwa simjui yule bibi, nilikuwa nikipita tu namsalimia hivyo hivyo hivyo. Sasa nika naimba imba mtaani, akaniambia wewe, wewe unaimba na mtoto wangu mimi unamjua producer tu mkubwa anaitwa Manuota. Ah, wewe mimi nasikia nyimbo labda za 20 zile anatajwa sana. Ah, ngoja sasa siku akija, yani alikuwa ananiambia kama utani tu, na mimi mwenyewe nachukulia kama utani. Siku akija hapa nitakuunganisha naye, unaona. Basi kama siku hiyo kama bahati nikanapita njia, akaniambia wewe njoo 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 njoo. Ehe, mjomba wako huyo hapo, unaona. Hebu msikilize. Akanisikiliza Manuota, sawa, namba zangu hizi hapa, basi nitafute, njoo Kinondoni Mkwajuni, unaona. Nika naenda huko, kwenda huko nikakaa studio kama mwaka mzima pale, sijapata bahati ya kurekodi, unaona. Hivyo yalitokea matatizo matatizo, ina maana sijapata bahati ya kurekodi pale, nikarudi mtaani. Kurudi mtaani nipo na biashara yangu hiyo na wajomba zangu, biashara ya duka la jumla. Kwa hiyo nikaendelea, lakini hapo kipindi chote mimi mshahara siujui, unaona. Mshahara hapo mimi siujui, hata nikiomba kwamba hiyo hela yenyewe kwa nini. Sasa kazi inanitinga. Na nika naomba hata Jumapili moja niwe napumzika, unaona. Akasema wewe bwana ukiondoka hapa biashara bwana haiendi sawa bwana, unaona. Kwa hiyo unatakiwa uendelee tu kufanya biashara, kwa sababu usiende popote kutokana wewe nyota yako kali, yani unavokaa wewe biashara ina nini, lakini ukiondoka hapa itakuwa hamna biashara. Na hilo swala ni kweli. Hata Jumapili moja moja nikiwa nikitoka, basi nikirudi pale, yani kama nilikuwa nauza hata milioni 15, 10, namsikia, nimeuza milioni 6 tu. Unaona sasa, ndio maana mimi nakukataza yani usiondoke. Kwa hivyo ina maana ilienda kuna kipindi nikakaa ikaja tena hamu kwamba kufanya sanaa. Kwa hiyo nikamsikia Timbulo kwamba anahojiwa, akataja namba za producer yake Liligeto, nikazipata, nikaenda nikaomba pale kwa yule brother. Yule ndio ilikuwa kama bahati faster tu, unaona. Mwenyezi Mungu akajalia, nikaingia studio nikafanya kazi na nani, video anafanya mwenyewe, akafanya nyimbo ikaenda radio. Hapo likaja tatizo sasa. Yaani nilipofika pale kwa brother Liligeto pale kunipokea kwanza kurekodi, tukatoa video tukasambaza kwenye maredio mbalimbali mpaka hapa EFM na redio nyingi nyingi tu, zika nyimbo yangu inapiga, nasikika redioni, inaonekana kwenye TV Kigamboni nzima, yani na tuseme Tanzania nzima, nikawa sasa natambulika kama kwa jina langu, unaona, likawa natambulika, jina langu likawa kubwa, ambao watu wa Kigamboni nahisi watakuwa wanajua nyimbo yenyewe ilikuwa inaitwa Ujana. Kwa hiyo ilikuwa yani ilivuma sana. Ilivuma sana, nikawa jina kubwa, kaza huyu sasa hapa anaweza kwamba akaondoka hapa, unaona. Akasema hapa huyu ataondoka hapa, unaona. Akasema hapa huyu ataondoka, tutamkosa huyu. Kwa hiyo ina maana walichokifanya, kuna siku kuna redio moja hivi Nisingependa kuitaja, inaandaandaa matamasha tu ya kuzunguka mikoani mikoani mo. Kwa kwenye nyimbo yangu ile wakasikiliza, wakasema oya dogo, tunataka tukupe nafasi, unaona. Kwa hiyo njoo tuandike kwamba mkataba ili tukuzungushe mikoa yote, lakini tutakubaliana, ila kwenye malipo hapo siwezi kwamba kuyataja waloniambia, unaona. Ila kwa sababu mimi nilikuwa natafuta na mimi nina hamu kwamba kutoka, yote nilikubaliana nayo, unaona. Sasa njoo siku fulani, sawa. Nilivyolipeleka lile kwa mjomba wangu mdogo huyu, na huyu mjomba wangu naye ndo alikuwa, kwa sababu mambo yangu nilikuwa nafanya kisirisiri, alistukia tu siku kawasha TV akaiona nyimbo yangu, huyu sio mjomba wangu, akaja akanifuata. Afu zile nguo nilizofanyia video zile nikanazivaa mtaani. Sasa ndo huyu huyu, unaona. Akaniambia mjomba, unafanya kitu hichi, sijamficha. Nikamwambia ndio, unaona. Sasa kwa nini unafanya bila ya kuniambia? Nikamwambia unajua, yani haya si upande mwingine hapa haitofauti kwamba na kazi yetu hii tunaofanya, lakini hiyo inakuwa sio adabu. Nikamwambia basi sawa, nisamee, unaona. Akasema sawa, mimi nimekuona upo vizuri mjomba, sasa inabidi inaandaa matamasha nini, nisingependa sana kuitaja, unaona. Kwa hiyo nikamwambia mjomba, nilipata dili ambayo naweza nikapata hela, unaona, kwa sababu hilo tamasha wanalizinduaga hapa Dar es Salaam afu linazunguka mkoa mzima. Na yeye mwenyewe akasema hilo nalijua hilo, basi sawa. Sasa sikia, sasa inabidi wewe uende sehemu kwanza, usifanye vitu kitoto, unaona. Kwa hiyo akanielekeza sehemu. Kwa hiyo akaniambia hata wasanii wenzio unavyoona wakubwa hawafanyi hivi hivi, wewe unaenda tu kitoto toto, ina maana inabidi uende sehemu, unaona, ujiweke sawa, ujikoshe, mambo yakae sawa, hata ukienda huko una nini, unakubalika chapu tu, mambo yakawa sawa, unaona. Akaambia wenzako huko wanadondoka majukwani, mambo ya Kiswahili hapo kibao, kwa hiyo unatakiwa nenda huku hii sehemu, unaona, ili nikuelekeze huku, ukienda huko mzee atakutengenezea vizuri, mambo yako yatakuwa sawa, kutokana hata mimi mwenyewe napenda kwamba upate mafanikio mjomba. Kumbe yeye kule alikuwa kashaandaa kwamba kuna bomu ambalo kwamba la kuniumiza mimi, unaona. Mimi sijajua, nimekuja kuyajua ndugu wasikilizaji, yani miaka baada ya miaka kwamba kupita, unaona. Kumbe alikuwa tayari kwamba ashaweka dili na yule mganga, unaona, kashampatia hela, unaona. Na mimi nimeenda pale sijatoa hata shilingi 100. Nikafanyiwa tu ili mradi kwamba kumbe lengo lao mimi kunitoa kuniweka msukule, kutokana na biashara ilikuwa na perform kwangu mimi, na maana nitapokuwa nipo msukule pale, na maana biashara itakuwa itapanda zaidi, unaona. Kwa pale nilifika kwa mzee yule akanichanja chanja machale hapa, naona ndugu mwandishi unaziona hizi, unaona bado hazijafutika. Kwa hiyo ina maana akanichanja chanja machale, kanisomea somea pale, kanimwagia mwagia mimaji, akaniambia hapa, sasa mjukuu wangu hapa wewe ukienda njia nyepesi. Kumbe ni yani ndo kazidi kwamba kunifunika kabisa. Sasa nilivyorudi nyumbani, kurudi nyumbani nikamwelezea, mjomba, umeenda, shaenda. Naye mwenyewe alijua tu, ashawasiliana kama huko kashaenda. Kwa hiyo ina maana wazo tena la kwenda kule likanitoka, ina maana nikaanza ukurasa mwingine kabisa, hata sijijui kama nipo kwenye dunia kwamba ya sijui ya sanaa wala nini, yani hivyo, unaona. Nilifuta kabisa ni swala hilo. Kwa hiyo ina maana pale kuhusu masuala tena ya muziki yakawa yamekufa. Hata wale wakinipigia simu, we bwana vipi, naamba nakata simu. Hata akinifuata pale naamba mimi masuala hayo bwana sitaki bwana sasa hivi, unaona. Kwa hiyo wengine ambao wananipenda sasa, wewe sio akili yako kwamba kawaida, mbona unakuwa hivyo? Naamba mimi nipo sawa, unaona bwana. Kumbe akili zilikuwa hazipo sawa, unaona. Sasa kuna siku moja nilikuwa nimelala usiku, mimi kichwani kama na maruani, unaona. Sasa nilivyolala usiku hiyo niliota ndoto kali sana. Hiyo ndoto nilivyoota, ina maana nililetewa mfumo kama picha, yani kama TV jinsi unavyoona, yani watu wote ambao wanaoshiriki kwamba kunifanyia vitu vya ovyo niliwaona pale, unaona. Kulikuwa kipindi nauza vifaa vya baiskeli, niwarudishe nyuma kwanza, ndugu wasikilizaji, nilikuwa kuna fundi mmoja hivi, yani yule fundi alitokea kunichukia tu kiajabu wakati tulivyofungua ile duka la nini la jumla, unaona.
Yaani ikatokea kunichukia tu kiajabu, unaona yani. Yaani bila hata sababu anaongea tu maneno kwamba chini chini, udogo anajifanya yeye ana akili sana sijui hivi na hivi. Sasa kwenye hiyo ndoto naye nilimuota, nikamuota kuna mamangu mkubwa, nikamuota mjombangu huyo mdogo, nikamuota mjombangu huyo mkubwa ambaye sasa hivi marehemu, unaona, ambao nilivyoota sana yule mwalimu wangu alikaa pembeni, akaniambia unaona bwana amenuia wakufanyie hichi na hichi na hichi, unaona ambacho cha kunifanyia mambo haya matatu. Hey, wanataka kuweke msukule, unaona, na ashafanya jambo hilo, lakini kwa uwezo wa kwangu mimi, unaona, mimi hilo swala napigana nalo, unaona. Na la pili kwamba akishindwa hilo kwamba la msukule, la pili wewe watakusingizia kesi, unaona, ambao kesi kwamba humu ndani wewe si unafanya biashara imeibiwa milioni 20 30, na hizo hela mimi nilikuwa naweza nikakaa nazo hata siku tatu, ina maana hata milioni 50 nikaa nayo, unaona. Alafu paka mjomba atavokuja, kwa sababu kipindi cha kati alikuwa mtu wa starehe starehe sana, kwa hiyo akiwa kwenye starehe hela anakaa nazo mimi, kwa hiyo ina maana akija ndo anakuja kuchukua, unaona. Kwa hiyo nimeambiwa hivyo na nakupa siku hizi hapa tatu, ambaye kati ya leo, kesho, kesho kutwa uwe pale umeondoka. Kinyume cha hapo mabala hayo yatakufanyaje? Yatakutokea, ya kuwekwa msukule, kuambiwa pesa imeibiwa ama kwenda jela, unaona. Yani hivyo vitu vitakutokea, unaona. Na habaya yako ni hawa, na nilioneshwa hapo wapo kwa pembeni, unaona. Kwa hiyo mimi huo ndo uamuzi, hawajui ndugu zangu mpaka leo, na akisikia story hii kama kwa umakini, najua atanijua na atafahamu. Nilitaka ili kwamba ajue kilichonifanya kwamba kuondoka pale, mama na baba nilitaka wajue, maana walinigombeza sana, unaona, na alikuwa ananitafuta sana marehemu kwamba mjomba, unaona, alienda kwa mama kwenda kunitafuta kwamba mtoto alikuja huku na ni jibu hajalipata, ila leo ndo kwa hiyo nilitaka hilo nijue kutokana mimi pale baba alikuwa mjomba yule marehemu alikuwa kaenda kwa baba, mwanao kaja huku, unaona. Mimi hajaja huku, kwani kuna nini? Akanauliza, akashindwa kuongea. Anaenda kwa dada yake vile, anauliza mwanao kaja? Anambia hajaja. Kwani kuna nini kaka? Unaona, anashindwa kwamba kuongea. Mimi nilichokifanya baada ya kuoteshwa ile ndoto, siku ya pili nikarudi dukani, nililia sana, nililia sana, nikaomba kwa Mwenyezi Mungu sana kwamba kesho yake nifanye biashara iliyokuwa kubwa, yani mara mbili nilivyokuwa kwamba nafanya biashara, unaona. Kwa hiyo nilivyoomba hivyo, lengo langu nifuate ile ndoto, sitaki kupingana kwamba na ile ndoto, kwa sababu naona ni kitu chema na mimi mwenyewe nilikuwa sijielewelewi, nikajua hapa kweli hapa kutakuwa kuna mkono kweli hapa, unaona. Kwa hiyo nilichokifanya siku ya pili ile niliomba, nililia kwa Mwenyezi Mungu, ngapiga magoti, unaona, naomba leo biashara iwe mara mbili yake, unaona. Nakumbuka hapo, ndugu msikilizaji, huko nyuma sijapewa mshahara miaka 3, unaona. Kwa hiyo nilichokitaka mimi nikate mshahara wangu wote, si hataki kunilipa. Sasa mimi nilitaka nikate mshahara wote na siku ya pili yake niage na kuondoka. Na ndio maana nikaomba hiyo dua, Mwenyezi Mungu ajalie biashara iwe kubwa sana, yani mpaka staajabu pesa ambayo itapatikana siku hiyo. Na kweli Mwenyezi Mungu akajibu ile dua. Niliuza siku hiyo, niliuza, nilihesabu hela kuanzia saa 10 mpaka saa 12 nafunga duka, hela bado sijamaliza kuhesabu. Kwa hiyo nilichukua zile nikaondoka nyumbani na daftari, nikaa na hesabu mpaka nakuja kumaliza kuhesabu zile hela saa 2 usiku. Namaliza kuzihesabu zile hela, nikaandika kwenye daftari, maana kila kitu ninachouza kwenye daftari nilikuwa naandika. Hata wembe uheshimia naandika kwenye daftari, unaona. Ile hilo nilikuwa discipline hiyo alinipa mjomba ili kwamba yani asione kama kuna wizi kuna nini, na mimi nilikuwa nakipenda hicho kitu, sitaki biashara hata kesho kesho kutwa ukitoka mtu aseme bwana kaiba hichi kaiba hichi, nilikuwa sikitaki, unaona. Kwa hiyo mimi niliandika vile, nikapiga mahesabu ndani ya miaka 3 nilikuwa nalipwa 15,000 mwaka wa kwanza, mwaka wa pili 20,000, mwaka wa tatu nikawa nalipwa 50,000. Nikapiga hesabu hela zangu zote na hela hata walizonipa nilikuwa nazijua, nilikuwa naziandika pembeni. Nikatoa zile hela Nikakata hela zangu nikajigaia kabisa, unaona, kwa sababu wao nikiwaambia kwamba nipeni hela zangu na kwa nini ngumu kunipa. Na nikasema hii ndoto ina maana, sababu mambo yangu hayapo sawa kama mwanzo, unaona. Hii naifuata hii ndoto mimi hapa naondoka, unaona. Kiufupi pale niliacha kazi, unaona. Kwa hiyo nikarudi dukani asubuhi, wakati nina lengo hilo la kuondoka, la kuachana na kuuza duka. Kwa mjomba alikuja asubuhi, akaja na bashasha, hapo kama siku mbili hatujaonana. Alikuwa yupo na starehe zake. Kwa hiyo akaja pale, ehe, vipi? Nikampa daftari akasoma. Ni kawaida yetu, lazima kwamba asome, ajue tumepata shingapi, nimekula shingapi hivyo. Kwa hiyo akaangalia, sawa, nikampa hela. Nikampa hela akahesabu, akasema sawa, mbona hapa kuna kiasi kadhaa kimepungua. Nikampa hiyo hela hiyo, mimi nimechukua mshahara wangu. He, akastuka, umechukua mshahara wako vipi kwamba unajigaia mshahara wako wakati hela kwamba zina kazi? Nikamwambia mjomba, nimeshachoka kila siku kuzungushwa. Kila siku mnanizungusha, unaona? Kila siku mnanizungusha hela yangu, hela yangu. Na mimi mwenyewe mpaka sasa hivi ulipofika huu umri wa miaka 16 unaenda 17, nahitaji mimi mwenyewe hela zangu niifanyie mambo yangu, unaona bana, ninayotaka, unaona? Kwa sababu kuna kipindi hivi nilikosa kiwanja sehemu moja napaita Magogoni. Bei rahisi tu, unaona? Na hela zangu zilikuwa zinatosha kununua hicho kiwanja, unaona? Lakini mlishindwa kunipa hela. Kwa hiyo mimi leo hela zangu nimechukua. Kwa maana gani bila makubaliano? Nikamwambia ndio hivyo hivyo. Basi sawa, hamna tabu. Yeye akataka kachukua hela zake, achukue pikipiki lake awashe, aondoke. Nikamwambia mjomba, kuna neno nataka nikwambie. Unaona bwana. Naomba kwanza unisikilize. Akasema haya, haya niambie, unaona. Nikamwambia mjomba, funguo yako ya chumba hii, mimi begi langu la nguo hili hapa, unaona bwana. Na funguo zako za duka hili, soma nini daftari lako vizuri hilo la mauzo, mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna 100 imepungua, tulipane hapa hapa. Mimi nataka nini? Niondoke kazi basi. Nashukuru kwa kunitoa huko kijijini miaka yote kuishi na wewe kwa usalama, kwa upendo, lakini leo mimi ni mwisho wa kazi. Kwa hiyo nilimwambia hivyo. Mjomba alishangaa. Hajaamini. Unasemaje? Nikamwambia ndo hivyo. Unaona? Hivyo kama kuna umeona hata 50 imepungua, mimi tunalipana hapa hapa. Unaona bana? Mimi niondoke bila matatizo yote. Sitaki tena naondoka nyuma niambiwe sijui umechukua shilingi kadhaa, shilingi kadhaa, sitaki. Unaona? Tumeishi kwa amani na upendo hivyo. Hilo nalisema moyoni, lakini ile mfumo wa ndoto ndio unaniumiza na kuona kweli hawa ni wabaya kweli, na kweli walitaka kwamba niweke msukule kweli, na kutokana na mabadiliko hata yangu ya akili yalikuwa, yani nilikuwa sijielewi, yani nipo, yani ni mtu, yani kiufupi, yani wa ovyo ovyo, yani sijielewi kila kitu, yani nikisukumwa kama ndala vile, twende huku hivyo tu, yani tofauti na mwanzo natoa ushauri, hichi sikitaki hichi nini, lakini siku hiyo baada ya hiyo ndoto ndo nikapata ujasiri wa kuongea mambo hayo yote na kuacha pale kazi, unaona. Basi nilipofika stage tena ya mwisho mimi nishapaniki, ikabidi tu akubaliane na mie. Nikabeba begi langu nikaondoka, nikamwacha pale. Nilipoondoka kipindi cha nyuma, niwarudishe kidogo nyuma pale nilipokuwa nauza duka, kulikuwa kuna jamaa upande wa pili anauza chips, unaona. Yule alikuwa rafiki yangu sana. Jamaa alipata stroke ya mguu, alikuwa anaendesha bodaboda akavunjika. Alikuwa rafiki yangu sana. Kwa watu wa Kigamboni pale tu moyo atakuwa anamjua. Na sasa yule jamaa nilikuwa rafiki yangu sana, naongea naye, akasema dogo, nilikuwa namwambia mimi bwana maisha yangu, yani historia ya maisha yangu anaijua ni magumu ninayopitia. Kanambia usikate tamaa rafiki yangu, ipo siku tu Mwenyezi Mungu atakutoa hapo, utapata tu maisha yako. Yapo unaona kwamba manyanyaso nini ndo hali kwamba kimaisha unakomaa, unaona hivyo. Kwa hiyo yule brother nikamfuata nikamwambia sasa hapa brother, mimi bwana nishaacha kazi. Unaona? Alistuka, umeacha kazi eh? Kwa hiyo unaenda wapi? Unarudi kwenu nyumbani Kigamboni? Nikamwambia mimi nyumbani sirudi, kwa sababu nikienda kwa mama na baba kule atakuwa kitekwa kikao, mimi nitarudi hapa tena. Na kwa mambo jinsi niliyoyaona na nikaota kwamba usiku wa juzi, unaona, sitaki kurudi tena hapa, kuna ubaya ndugu yangu. Nikamhadisia 1 2 3, akasema kweli. Kwa yule brother yule akanihifadhi siku ya kwanza. Kunihifadhi siku ya kwanza, namshukuru sana. Da, yani yule, da, namshukuru sana. Anamshukuru sana yule brother, unaona.
Kwa hiyo pale kutoka pale akanipa tena msaada mwingine. Akaniambia sikia, wewe kukaa maeneo haya ya Kigamboni itakuwa nini? Ni ngumu. Kwa jinsi ulivyonihadisia na hawa mambo hawa inabidi wewe uondoke hapa. Yaani utoke mbali na hapa. Kwa hiyo akanipeleka kwa rafiki yake Kariakoo. Huyo jamaa huyo anauza uza matunda tu. Huyo jamaa anauza matunda hivi kibonge bonge hivi, unaona. Ndo akanipeleka pale akaniambia bwana pale Kariakoo sokoni pale stendi ya Masaki ndo alikuwa pale, ndo kulikuwa kuna ofisi yake. Kwa hiyo akanipeleka, oya ndugu yangu huyu bwana ndo hivyo, hebu jielezee mwenyewe. Nikajielezea moja mbili tatu. Na mimi mwenyewe kutokana na hela nilikuwa nayo, kwa hiyo nikataka kufanya biashara pale. Biashara gani nitafanya? Wazo langu lilikuwa kukaanga chips. Kwa hiyo kukaanga chips, akaniambia mdogo wangu hapa umeona hapa tunauza matunda hapa. Kuna matikiti nini nini, lakini hapa hamna mtu anauza maepo ya sauzi yale. Kwa hiyo akaniambia kama una mtaji fungua biashara ya maepo. Kwa hiyo mimi nikafanyaje? Nikamwambia huo mtaji kwani unafika bei gani? Akaniambia hiyo bosi moja anauza 70,000. Kwa hiyo wewe mwenyewe ina maana ukitaka ununue 10 au una uwezo wa mabosi mangapi? Nikamwambia mimi hata 12 uwezo ninao, kwa sababu hela nilikuwa nayo, unaona. Hela nilikuwa nayo tu kwamba ya kufungua biashara ninayo, unaona. Nikamwambia brother, mimi licha ya kwamba hiyo biashara jana mimi nililala kwa huyu nani huyu brother, unaona, huyu rafiki yako. Sasa mimi nilikuwa nataka leo nimekuja mapema hivi na vitu viwili, nipate na chumba, kwa sababu mimi hela ninayo, tumsake dalali nipate chumba. Na kama godoro sijui nini nitanunua, kwamba leo hii mimi nianze maisha yangu, lakini mimi mazingira ya nyumbani sitaki kwamba nirudi. Na yule brother naye Bigi pale Kariakoo nishamhadisia, unaona story yangu. Akasema, kwa hivyo wangu kweli usirudi. Kwa hiyo yeye jamaa yule alikuwa anakaa Tabata, nikatoka naye pale Kariakoo mpaka Tabata. Kwenda Tabata kule katafuta madalali, tukatafuta chumba, unaona, nikapata chumba, unaona, yeye ndo sasa mwenyeji wangu sasa, unaona. Baadaye sasa ina maana kule alipoenda kujitambulisha anasema huyu mdogo wangu bwana, unaona. Kwa hiyo nikapata chumba, siku ya pili ya tatu nikaanza biashara Kariakoo. Kuanza biashara, maisha pale Kariakoo yalikuwa mazuri tu, unaona, nikasahau paka yale kwamba ya nyuma. Na ule blaza alikuwa kuhusu mambo haya ya Kiswahili Swahili naye kama na maruani naye, unaona. Kwa hiyo wakana same time ananisomea somea dua, unaona hivyo, unaona. Na alichokuwa ananikubali roho yangu nayo imekunjua, yani roho yangu nzuri, kutokana kuna kipindi alikuwa kakopeshwa msingi tu wa matunda pale, siku hiyo akaja pale, wakaja kumdai pale, unaona, akamchukulia na matunda na pesa yote. Kwa hiyo mimi nilimsaidia mtaji, nikamwambia bwana brother, chukua hii hapa hii, maisha yaendelee. Kwa hivyo kama ndugu yangu, unaona, ni brother yangu kwamba yale, yani kama ndugu yangu mpaka leo hii hapa hii, unaona, ila ndo tumepotezana tu, unaona. Kwa hiyo kaendelea na biashara pale Kariakoo, endelea na biashara pale Kariakoo, maisha yanaenda naenda naenda, maisha yanaenda naenda, ila changamoto ile ambayo kwenda kufanya kule bado mimi haijaniisha. Yaani nafanya biashara lakini sina malengo yote. Ni kula tu basi, kufanya starehe basi, leo twende bichi sijui huku wapi. Yaani hivyo, yani ina maana moyo kweli umetulia, napata hela lakini hivyo sina malengo. Kama ile mwanzo nilipokuwa mdogo nasema na lengo ninunue kiwanja, sijui nijenge nyumba, hapo nilikuwa sina lengo tena, nipo mjini, yani ni kufanya starehe tu. Licha yule blaza naye ana discipline, lakini nilikuwa namtoroka yani. Unaona, mimi nafanya mambo yangu. Kwa hiyo hivyo ikafika kipindi kuna changamoto ya migambo. Changamoto ya migambo ilivyokuja, wakana wanavunja matoroli mpaka wanavunja mapaa yale ya nini, yani enzi ya nani, rais alikuwa Kikwete yule, unaona, akawa anavunja mpaka mapaa. Kwa hiyo mimi kipindi hicho niliungaunga, nilikuwa na matoroli kama matatu ya maepo ya sauzi, unaona, ambayo kwa siku mimi nikisema kwamba kukusanya hela ya mauzo hata 700,000 nilikuwa naingiza. Mimi mwenyewe 200,000 nauza, na mpaka 250,000, na yale matoroli mengine 200,000, 250,000 yanapatikana. Kwa hiyo hivyo maisha yalikuwa mazuri tu, lakini ndio ya ujana, sio ya malengo, unaona. Kwa hiyo ilipotokea hiyo tafulani ya kuvunja kwamba Matoroli sijui, yani kusafisha, ilikuwa safisha jiji ile, walikuja site, unaona. Kwao wakavunja vunja, nikapata hasara sana. Kupata hasara, alo ndugu zangu, yani hapo ndo nikiwa, yani hiyo mtihani wa mwingine huo nikiwa mpaka sasa hivi msingesikia sauti hii, unaona. Yani hiyo ndikuwa na nini kabisa, napoteza uhai. Yani hapo ndugu zangu, mtihani huo ulivyonikuta nikawa isi kama chizi fulani hivi, yani inapita, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni naweza nikanywa juisi tu au na biskuti kipande hicho kimoja, yani ndo hivyo, kwa sababu zile stress kwamba za kuharibikiwa zile biashara zangu, afu nikijicheki hivi nishazoea, ni maana nilikuwa na uwezo hata wa kumiliki hata milioni 3 nilikuwa nao. Sasa wale madogo walipokamatwa kamatwa wote nikaenda kuwatoa toa, biashara zangu tayari kwamba zishaharibika, unaona. Nimejichache humu mfukoni najikuta na 500,000, wakati nishazoea mimi kwamba milioni 3, milioni 4 kitu cha kawaida na kufanya starehe kawaida, unaona. Sasa ile hali ilinitesa sana, na ndo rodi tena hakuendeki, wagambo wamejaa rodi, unaona. Kwa hiyo ikawa najifungia ndani tu hivyo, yani nilikuwa ni kama chizi, yani aloho, ni hatari. Kwa hiyo kulikuwa kuna kiduka pale nilipokuwa nimepanga Tabata, kulikuwa kuna kiduka nikienda pale nanunua juisi na nini, yule muuza duka yule akaangalia siku hiyo, we brother upo sawa? Sipo sawa vipi? Maana nilikonda, nilikwisha. Yani mimi kiasilia na mwili mwili, lakini nikiwa tu kwamba na mawazo yani nakwisha kweli kweli, yani uwezi kwamba ukapata tabu unasema wewe una matatizo. Kwa hiyo yule dogo alisema, wewe una matatizo brother. Nikamwambia kweli. Ikabidi sasa ujue ukiwa una nini, una mawazo au una shida, ukiitoa kwa watu akikupa ushauri inakuwa ni kitu kizuri. Ni kama leo hivi jinsi ninavyolitoa hili, nikilitoa hili ambalo mkisikia ndugu wasikilizaji, unaona mimi kwangu yani nitakuwa na amani yani, unaona, kwa sababu hichi kitu kilikuwa kinanisumbua siku nyingi sana, unaona. Nilitamani ni share na watu wapate kukisikia, unaona. Kwa hiyo yule dogo jinsi alivyoniuliza uliza nikaona huyu mtu mwema. Basi nikawa namsikiliza, brother wewe bwana wewe unaonekana hivi na hivi. Kweli nikamwambia mimi bwana si ulikuwa unionioni hapa. Nikitoka asubuhi naenda kwenye shughuli zangu, shughuli zangu zilikuwa Kariakoo. Kwa amevunja kule, unaona ameingia migambo hivi na hivi. Hilo maisha lazima yaendelee brother, achana nayo, unaona bwana. Kwani yani una pesa kwamba kufanya kitu chochote, unaona? Nikamwambia mi sina yani hilo wazo hata la biashara yote, biashara zote nishaziona mbaya, nishachanganyikiwa hapa ndugu yangu, unaona. Brother achana na hiyo, unaona bwana. Yani hivyo utapoteza, bado wewe umri wako bado mdogo. Na kweli kipindi hicho kama na miaka 18 hivi. Kitu kama 18, nilikuwa na miaka kama 18. Kwa hiyo utapoteza, unaona. Kwa hiyo nikajichanganya na yule dogo dogo mmoja alikuwa anatoka Morogoro, alikuja tu kwa shangazi yake pale, akanamshikia shikia duka. Kwa hiyo ina maana akaniambia bwana, akanichukua yule tukaenda Tabata, anapaita Kisiwani kule. Tabata Kisiwani kule kwa kina nani, kuna mchezaji mpira mmoja nani Frank Demayo kwao kule. Unaona maeneo ya kule. Kwa hiyo kule tukasaka eneo kwamba la kufungua genge. Unaona? Sababu pesa nilikuwa nayo kama 500,000. Kwa hiyo nikaikata ile kama 200,000 tukafungua lile genge, unaona? Ili sasa ukifanya kitu kama hichi blaza, kidogo kitakupunguzia nini? Mawazo, unaona bwana. Yule dogo namshukuru naye sana, namkumbuka, unaona. Kwa nafanya fanya ile biashara, sema sasa japo kaniingiza vile ili nitoe mawazo, lakini nikikumbuka ile maisha nilikuwa naishi kwamba Kariakoo, bado inanichanganya. Kwa hiyo mpaka lile genge lenyewe nikamwachia yeye, nikamwambia oya dogo, bwana, hebu tafuta mtu akae humu, unaona bwana. Mimi nitakuwa naenda sokoni tu nambebea vitu na kumwekea hivyo, yani mimi akili zangu hazipo sawa kwamba kukaa hapa, unaona. Kweli akanitafutia dogo akaniasa. Huyo dogo ambaye alikuwepo hapo naye alikuwa mambo yake mengi ya ujana. Kwa hiyo vitu anaonga onga, mwisho wake lile genge lile likafilisika. Kufilisika vu, hapo sasa hali ya maisha ikawa ngumu kabisa, ila ndo akili sasa ikawa inanijiaijia.
Na hela nishamaliza, unaona. Akili ndio inanijia sasa, nina uwezo wa kupita hapa kupita hapa, na nilikuwa changamoto yangu sitaki kurudi nyumbani. Yaani swala la kurudi nyumbani hapo nazungumza tangia kwamba nijitegemee mwenyewe kwenda Kariakoo, nilikuwa na miaka kama miwili, simjui baba, simjui mama, siwajui ndugu zangu. Yaani nipo Kariakoo narudi kwangu Tabata, hivyo nilipopanga. Kwa hiyo ilivyonikuta kwamba changamoto hiyo ya genge nao kufa na mfukoni sina hela, nikamtafuta ndugu yangu mmoja ambaye nishawahi kumsaidia siku moja, anaitwa nani? Jina limenitoka kidogo. Kwa hiyo yule ndugu yangu nikampigia simu, bwana ndugu yangu mimi nishatingwa hapa, unaona, na nataka nije rodi kwa sababu watu Kariakoo walikuwa wanarudi rudi kufanya biashara kiwiziwizi. Kwa hiyo nikamtafuta akanipa kama 50,000. Kunipa 50,000 mimi nikaanza biashara ya miwa, kuchonga chonga miwa. Kwa hiyo nikachonga miwa, ile biashara ni ngumu, sijui, yani ina changamoto. Unaweza ukauza mua ule ukachonga kuanzia asubuhi mpaka ikafika saa 10 hauna hela. Na mimi hiyo ishanitokea, sio mara moja, sio mara mbili, mwanzo mwanzo sijaielewa. Kwa hiyo mpaka saa 10 najikuta na 1500 na sijala hapo. Nikamtafuta yule brother, bwana, hii biashara na yeye ndo biashara yake hiyo, anaifanya na anaielewa na anaona inampa hela. Kwa hiyo nikamfuata nikamwambia, hii biashara mbona ngumu hii, unaona mimi nitatoboa kweli? Hamna komaa, yani jioni jioni ndo biashara itafanya inakuwa vizuri kweli. Nashukuru Mungu. Ilipofika jioni biashara ipo sawa, unaona. Nikaendelea na biashara, naendelea na biashara hiyo, naendelea na biashara hiyo, naendelea na biashara hiyo. Hivyo Mwenyezi Mungu akajalia, nikatoka kule Tabata nikahamia wapi hapa Kariakoo hapo hapo, nikakaa sasa chumba kimoja na huyo rafiki yangu huyo, unaona. Nikaa tunaishi pale, tumeishi, ikaja tena migambo, akaja tena changamoto ya migambo, vunja vunja matoroli yetu. Mimi nilikuwa sasa hivi nikiwa nipo jela sasa hivi. Kuna mgambo mmoja hivi, maana nilikosa siku hiyo nini miwa, tukaenda nikanunua machungwa. Sasa yule rafiki yangu alikuwa hana kazi, alikuwa tupo pembeni, yani toroli moja tunauza machungwa. Unaona, msikiti kama kuna msikiti mmoja Kariakoo pale ndio tulikuwa tunauza. Kwa hiyo wakaja wale migambo. Kuja wale migambo wakanikamata mkono, unaona, kunikamata mkono mimi sasa nilikuwa na kisu kile cha kumenyea machungwa kile. Na maana na kipindi hicho ishatoa tamko kwamba bwana ukikamatwa ni jela tu miezi 6. Hamna faini kama mwanzo ile kutoa faini hamna. Yaani ni ukikamatwa ni miezi 6 jela, unaona. Kwa hiyo mimi nilichokifanya kupona kwangu mimi, ndugu wasikilizaji, mimi nilimkata mtu kidole. Kuna mgambo mmoja nilikata kidole kwa kisu pale, unaona. Baada ya kusikia kwamba leo maumivu, ndo kaachia na mimi nikakimbia, unaona. Kwa hiyo kukimbia ina maana mpaka leo hii, yani ndio biashara ikawa mwanzo na mwisho kufanya biashara Kariakoo, unaona. Kwa hiyo kutokea hapo sasa kuacha kufanya biashara Kariakoo, maisha yakawa magumu, maisha magumu kweli kweli. Hapo sijaenda nyumbani hapo, sijui baba, sijui mwaka tena unakuja watatu. Kwa hiyo nilichokifanya, kulikuwa kuna ndugu yangu tena wapo hapo rodi, akapata dili la kwenda polini huko kukata mkaa huko wanapaita Msanga. Akaniambia bwana, hebu twende huku bwana, maisha huku atakuwa yapo kutokana hapa shafanya matukio. Na kweli sio mimi peke yangu tu kwamba ndio tukio hilo, wengi wengi bana, ilikuwa kama vita, tukikutana na mgambo ndo hivyo, ilikuwa kama vita, unaona. Kwa hiyo ile dogo le akaichukua, tukaenda, akalipata bosi, alikuja Vingunguti huyo bosi ana nini nini mikaa. Kwa hiyo akamwambia, mimi nataka vijana kama watatu twende shamba kule, unaona, fanya kazi ya mkaa, nitalipa vizuri tu, chakula na nunulia nini fresh. Ulijua kwamba kuna uzuri kweli, lakini kilicho tukuta huko, ndugu mwandishi, ni hatari. Yaani ni balaa zito lililotukuta huko. Yaani nilitoka yule dogo kwanza alitangulia na yule bosi. Unaona, mimi ile siku ile nilikuwa yani moyo wangu na sita, unasema niende nsiende. Kumbe Ni bora nisingeenda. Yaani kulikuwa kuna hatari ambayo inaenda kutukuta. Kwa ina maana siku ya pili nikajifikiria hapa mjini nitaishi kweli, na kodi ilikuwa kama siku kama 20 hivi ndio inaisha kodi pale ya nyumba. Unaona? Kwa hiyo ikabidi nimfuate yule. Nikamwambiaje? Nikatingisha kwanza. Nauli sina, nauli nilikuwa nayo lakini nikasema hili kitokea balaa, hii hela ndio itaniokoa kurudi huku. Kwa hiyo mimi ngoja niwaombe nauli kwanza huko. Alafu sasa hiyo nitaenda na nauli yao, afu kama litatokea lolote ugenini ugenini tu. Unaona? Nitakuwa nacho mfukoni basi. Kile nilichokuwa nacho nikabana, akanitumia kweli nauli, nikaenda kule. Kwenda hiyo sehemu tulivyoenda tumeshushwa hapo kijijini hapo kwake. Tulipofika hapo kwake, ina maana kutoka hapo kwake kwenda huko msituni kwenda kukata huo mkaa ni kiasi kama cha yani kama unatembea kwa mguu, kama unatoka saa 12 ya asubuhi, yani kufika kule ni saa 6. Yani ilikuwa hapa Msanga na mwanzo mwanzo hapa kuna kijiji wanapaita Mwanalumango, alafu unaingia ndani kuna kijiji wanapaita Kitonga. Yani unaenda ule msitu wa nini ule wa nini msitu unapakana na Mikese ule. Yani huko naenda mbele, yani hata yani Morogoro na hiyo milima Morogoro unaiona ile, yani ndani huko msitu ndani kabisa huko ndo anapokata mikaa. Kwa hiyo ukaenda kule na huo msitu una wanyama wakali, yani ina maana kusema tembo, simba, yani humo wapo na kweli. Yani ina maana kuna siku ambayo tumeanza anza kazi kukatakata miti, mimi kwenye kutembea tembea nikalikuta kuna fuvu la mtu. Ile kitu iliniogopesha sana. Nikaenda kumwita yule jamaa wangu nimeenda naye. Eh bwana, twende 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 huku. Unaona kama tunaenda kutembea tena, ushakuwa polini, yani ina maana kama mtaani mshapazoea tena. Tunaenda. Kwenda nikamwambia umeona hichi kitu? Bwana hili si fuvu la mtu eh. Bwana mwanangu oya huku jinsi umbali huu tuloletwa huku, huku hatutoboi. Yaani huku hata kama tunauliwa huku. Yaani huku mwanangu huku haipatikani habari yote. Yaani redio haishiki, unaona? Yaani hamna kitu chochote huko, hamna. Yaani huko ni kufanya kazi, chai yenyewe unaifanyia hamu, hamna chai, unaona? Kwa hiyo ni mwendo wa ugali mchana, ugali usiku hivyo, unaona? Kwa nilivyoona ile nikamwambia ndugu yangu tuishi kwa umakini, unaona? Kwa sababu hapa jinsi akili yangu jinsi hii ninavyo nini hawa watu wangu kichwani wanasema humu kuna tatizo, na nikilala usiku mimi kama sehemu inakuwa ipo ovyo mimi naoteshwa, unaona? Hapa hakupo sawa, tuishi kwa umakini tu. Kweli tulifanya kazi pale tukafikia paka kutoa gari fuso zile, tulijaza mkaa zile fuso kama fuso mbili hivi, na fuso nyingine tulikatakata kuni zimeenda mjini, unaona? Kwenda mjini zile fuso kwenda mjini, sisi hapo malipo hapo hatujapata hapo, ni baraka tu ya kula tu. Yani ina maana mzigo uende mjini ndo tufanyaje, tupewe pesa yetu, unaona? Kwa hiyo ina maana wakaondoka mjini, na yani wale wenyeji wetu wote, yule bosi na alikuwa na ndugu yake, wote wakaondoka. Sasa tukabakishwa wawili tu, unaona? Na watatu bodaboda tu ndo tulipewa kwamba namba zake kwamba kama chakula kimeisha anatuletea, lakini hata tukipiga namba za yule bodaboda zikawa hazipatikani, unaona? Kwa hiyo tulikaa mpaka unga ukatufanyaje, ukatuishia kule. Sasa siku moja kati ya nini kwamba ya tupo kule msituni kule, ndo changamoto mpaka tukatoka kule msituni. Siku tulikuwa tumelala tumewasha moto. Kuwasha moto, yule mwenzangu alikuwa anapenda kulala chini. Nikanamwambia we hapa unalala chini huku msituni huku mwanangu ni hatari. Sasa kuna mti ulikuwa mkubwa tumetengeneza kama kichanja fulani vitanda vya juu. Mimi napenda kulala juu. Sababu jinsi ule msitu unavyoonekana unaingiliana na nini mbuga za wanyama, unaona? Kwa hiyo siku akajichanganya, na hata tukipita mule sisi ukienda mbele huko kwenda kukata miti unakuta nini, kuna kwato unaweza ukaikuta ya tembo, kwato ya simba, unaona? Siku hiyo bwana akatutembelea simba kambini kwetu pale.
Mimi nilikuwa namuona kwenye TV tu kila siku, hata kwenye picha, lakini siku hiyo ndo nikamuona live. Na hicho ndo chanzo sisi cha kuvunja kambi kwenda juu, unaona. Lakini imani yetu ilikuwa inasema wale wameenda na mzigo tuwasubirie watuletee hela yetu, hivyo tusiende juu. Na yeye alikuwa anatukataza sana. Kumbe yule mtu alienda kule alikuwa katishazumu, ila hii siku alipokuja kwamba huyu simba ndo kaja kama kutufumbua, bwana, hebu tokeni huko, nendeni huko juu mkajue kinachoendelea. Kweli alipokuja yule simba mwenzangu yupo chini, hapo ndo ilipokuwa purukushani hapo. Sasa yule mwenzangu ana hali ya kukuruza ile, anakuruza yani ule ulalaji ule yani, ina maana kwa mtu mwenye mwili mwili wanakuwa wanakuruza sana. Sasa mimi kulala siwezi kulala ile, yani kiasili yangu mimi siwezi kulala mpaka asubuhi ile. Yani nalala naweza masaa 3 nikaamka hivyo hivyo. Kwa hiyo nikakupuka hivi, kukupuka hivi, tumwasha moto. Mbele ya ule moto nyuma yake anamkuta nini? Simba. Unaona bana. Simba wa kiume ana manyoya, unaona. Kasimama pale, unaona. Anamsikilizia yule jamaa yangu yule ambaye anakuruza. Hichi kitu gani? Unaona? Ndo akili yake jinsi ninavyoona, unaona. Alisikilizia pale na mimi yule kalala, yule mwenzangu ana usingizi yule wa kuloa kabisa, yani analala kabisa, lakini mimi ile hali ndo kwamba ilinitesa, unaona. Kwa sababu kile chuma ni ndo unakiona kwamba live na hata siku moja wewe kukiona halo. Kwa hiyo pale mimi nikasikilizia nilichokifanya, yani kule juu nilipokuwepo, yani kitete changu mimi nilichokifanya yani kule niliporomoka. Yani najikuta nipo chini tu nishamdondokea yule jamaa wangu. Sasa ile kufanya ile chini na yule mnyama ndo akakimbia, unaona. Namwamsha jamaa wangu, wewe bwana hapa amekuja simba hapa, unaona bwana. Simba ndo na yeye anapanda na naweka lile nini mabanzi yale tulikuwa tunatandika juu. Kwa hiyo nikaweka mabanzi ile za tukalala yote juu, unaona. Kufika asubuhi nikamwambia ndugu yangu hapa halali mtu. Leo hapa tuondoke, unaona bwana. Twende juu huko huko tukajue huko, maana wametuacha hapa tuelewe, na unga wenyewe ndo kwenye siku 3 utaisha, unaona bwana. Kwa hiyo twende juu na hichi kiumbe tupo hivi, mwanangu tutakufa. Siku zote mbona akijaja tupo wengi, leo tupo wawili ndo kije, unaona bwana. Kwa hiyo hao tukaona. Sasa kwenye kushindana shindana tukachelewa kuondoka kwamba juu. Na kuondoka juu unavuka kama mito, ipo mito kama mitatu ndio unavuka mpaka uje kukiona kijiji. Kwa hiyo ina maana tu wakati tukachelewa kurudi. Kwa hiyo ina maana kutembea, ina maana kuna umbali kwa miguu, tukatembea tembea tembea mpaka giza limekuja kwamba kutukuta. Sasa yani hapo namshukuru Mwenyezi Mungu sana, yani uhai wangu nina uhai mrefu, yani nakutana na vitu vingi sana vya ajabu, unaona. Kwa hiyo kwenye kutembea mimi nipo mbele, giza lishaingia, hatuna taa bwana. Yani wakati natoa nataka niweke mguu, ndo mkia wa chatu unamalizia, ikabidi sasa nirudi nyuma, unaona. Ili huu na yule mdudu watu jinsi nilivyohadisia, anasema nguvu zake nyingi zipo nyuma, unaona. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyuma. Kurudi nyuma nikamgusa yule mwenzangu, wewe umeona kitu kilichopita hapo mbele? Akasema mimi nimekuona, yani mimi mwenyewe hapa ndo nimesusumuka kweli, nimekiona kile jinsi kilivyopita chatu ule, unaona. Kwa hiyo tukasubiria kwanza pale mpaka amalize mama mwendo, kwa sababu ule kama mnaongea ye na yeye kwamba taarifa anazipata, unaona bwana. Kwa hiyo ina maana akamalizia kwamba kunini kuondoka, tulikaa sana pale mpaka tukaona sasa hivi atakuwa tayari kafika mbali. Tukaanza kukimbia kimbia kimbia, tukavuka mto ipo mpaka tunafika kijijini kule kama saa 2. Kufika saa 2, kufika kijijini saa 2 sasa ndo tunaenda kuzipata hizo taarifa za bosi wetu ambapo pale kwake kabisa. Maana tulikuwa tunamuita babu, alafu ule mke wake tulikuwa tunamuita bibi. Kwa hiyo ina maana naelewa pale bwana kidogo watu wa makamu makamu. Kwa hiyo nikamwambia bibi, babu vipi umepata mawasiliano naye? Akasema tangia aondoke mjini na mzigo hata hapa mwenyewe mawasiliano hapatikani, unaona. Sasa kufika pale kijijini ndo tukapata story sasa. Story za kumuhusu yeye yule mzee, unaona. Sasa oya, wakatwita watu vijana pale. Akasema nyie Sisi tunaokaa hapa kijijini hapa, sisi wajinga hatufanyi kazi na huyu. Hatujui maisha yenu. Mimi najibu hatujui maisha yenu, unaona, labda mmelizika siku yenu, unaona. Kwa hiyo nyewe mnatoka mjini mnakuja hapa huku bushi ndo mnakuja kwamba kufanya kazi na huyu Huyu hapa huyu, nyinyi si mmetembea tembea polini huko huko polini mmetembea vizuri mmekutana na kitu gani? Amba mimi kuna siku nimetembea nimelikuta fuvu la mtu. Sasa basi huyu hapa kuna vijana alishachukua wawili wa kwanza hawajarudi huku juu. Yaani nyinyi kurudi huku juu mumshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kutoka polini kuja huku juu mumshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona bwana? Huyu bwana ni mtu wa kudhulumu. Unaona? Kwa akicha kubeba mzigo akimaliza katoa gari zake. Yaani ni nyinyi tu, yani kufanyaje? Ni kuuliwa tu. Unaona bwana? Ili kwamba msidai pesa zenu, ina maana msipate. Yaani ina maana hapo anakatisha maisha yenu. Unaona, akienda mjini huko nyuma hivyo, yani nyinyi mmefanyaje? Mmeisha. Lakini kupona mpaka kwamba mmeona hapa hichi kijiji, alo nyinyi bado Mwenyezi Mungu anawapenda. Kamba kwa ndo hivyo sawa. Unaona, mimi nikarudi kwa ule bibi kwa sababu tulikuwa tujala pale. Nikamwambia bwana bibi, fanya mazingira basi ya msosi. Mimi mboga hapa sina sijui ni. Kwa hiyo mimi nilichokifanya sasa nikatumia kama utemi, kwa sababu tuna pesa yetu nyingi tunamdai, unaona. Mimi nikakamata, alikuwa anafuga kuku pale, nikakamata kuku wake, unaona bwana, nikapiga kisu, nikamwambia bwana, haya bibi pika. Mimi wangu sio, wewe pika, alafu akija mimi yeye ndo tutajua na mimi na yeye, unaona. Hata kama kumlipa huku kwake nitamlipa kutokana na jinsi inavyoonekana. Nimepata story huyu mume mtu wa kudhulumu, unaona, na watu hawabaki salama, unaona, wanapofanya kazi kwake. Kwa hiyo mimi mwenyewe mimi sio mtu mpolipoli, mimi nimezaliwa mjini na najielewa. Sasa mimi huyu nitapambana naye tu, na magumu ndokutana nayo, mbona hili dogo tunalimaliza. Kwa pale ule bibi ikabidi kwamba apike ule msosi, akapika pale, akamwambia nenda dukani, akaenda dukani pale akakopa mchele, akapika pale fresh. Usiku sasa baada ya kufanya jambo lile ndo kama lilimstua, akapiga simu, bwana nyie mmekuja kijijini, hasa mmekuja kufuata nini hapo kijijini wakati kule polini bado kazi inatakiwa iendelee? Kaamba bwana, si hatuelewi, kuna kitu kimetutokea kule usiku wa jana, amekuja simba kule, unaona bwana huyo kapotea njia tu hivi na hivi na rudini. Huko arudi mtu kutokana na stori yake nishaipata huko. Nikaambia huko arudi mtu. Yaani sisi tunakusubiria hapa hapa, wewe utaporudi ndo tutaenda wote huko tujue kwanza hela zetu tunapataje nini. Tulipomwambia hivyo ndo kama tumemwambia kwamba asije, na kumbe ni kaida yake. Yaani ina maana kama akibeba mzigo akija mjini, yaani kwanza zile hela zitumbue zote, afu ndo sasa anakuja kuanza moja tena, unaona. Kwa hiyo yule babu akatuacha kwenye mataki staili hiyo. Siku hiyo mimi nimelala, siku ya pili ya tatu kuangalia kule kwake juu ya dari kuna baskeli. Unaona, kuiona baskeli, kuna baskeli afu kuna godoro. Kwa hiyo huyu bwana huyu arudi leo, ishafika kwamba wiki, unaona. Na sisi hatuna hela, na hapa tunapoishi mji wa watu, na huyu mke wake hajamwachia hela. Kwa hiyo hapa tunafanyaje? Namshauri rafiki yangu, bwana, hapa jambo la msingi sisi tutachukua hii baskeli, hii baskeli ndio itatufaa sie, godoro aliwezi kutufikisha nyumbani, ila tuchukue baskeli, unaona, tutanyonga hivyo hivyo tutafika nyumbani tu. Kipindi hicho sasa mimi yule ndugu yangu rafiki yangu anakaa wapi? Anakaa Vingunguti, na mimi nishamia Vingunguti, kwa wote tunakaa Vingunguti. Kwa hiyo nikampa ushauri huo, akasema sawa, ila nikamwambiaje, hapa hatuwezi kwenda hivi hivi, twende kwa mwenyekiti, twende kwa mwenyekiti wa kijiji hichi, unaona, tumuelezee matatizo yalotukuta kwamba huyu mtu sasa hivi na inakaribia wiki hajarudi, tumedhulumiwa ni kiufupi. Maana kama mzigo kuuza ni siku moja tu unauza na anarudi, unaona. Kwa hiyo tukamuelezea mwenyekiti pale, akasema sawa, lakini nikaweka ombi langu kama mwenyekiti, sisi hapa sisi wageni, unaona, yule ni mkazi wako, unaona, ila sisi juu Nimeangalia nimekuta baiskeli, unaona. Na sisi hatuna nauli hata shilingi hapa. Kwa hapa tunatakiwa tunataka ile baiskeli sisi ile tunapanda ile. Tukipanda ile tunaondoka wapi? Dar es Salaam nayo. Yaani ina maana kutoka Msanga utoke kwamba na baiskeli paka uione wapi? Dar es Salaam. Yaani tulifanya uamuzi huo kutokana bora tu, kama kufia tufie nyumbani kwetu. Lakini sio kwamba kufia kwamba ugenini, unaona? Kwa sababu sehemu hamna chakula, pesa yetu ndo mzigo kaondoka nao, hatuna pesa, unaona? Maana yake tushadhulumiwa kwa maneno kwamba ya wananchi wa pale kwamba wa kijiji kile walivyokuwa wanatuambia. Kwa hiyo tulichokifanya siku ya pili sisi tushaongea kwa mwenyekiti, tukapanga safari saa 10 ya usiku. Ile azana ya kwanza ile ya kuamsha ile ya saa 10 sisi tushapanda baiskeli tunaondoka, tukamwaga vizuri yule mkewe pale. Kamwaga sisi hivyo, na nilipata wazo hilo la kuchukua baiskeli. Hii baiskeli ambayo nikichukua, unaona, huyu lazima atatutafuta, unaona. Japo baiskeli haina thamani kwamba ya nini ya pesa yetu, lakini ile baiskeli ina umuhimu kule kijijini kwake, kwa sababu hata siku nyingine kwenda kule polini alikuwa anapanda ile, anakuja nayo. Kwa hiyo sisi tubebe hii atatutafuta, unaona kweli. Basi tukaenda, tumeenda kule kuna vijiji vingi vingi, yani ina maana vingi. Tukafika kijiji kimoja kinaitwa Mfulu. Kufika pale baiskeli ikaharibika, kapata pancha, tukatengeneza baiskeli ile, kutengeneza tukapanda tena hivyo, yani ndo zamzamu, naendesha mimi anaendesha hivyo na mabegi yetu, naendesha mimi hivyo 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 hivyo. Mwenyezi Mungu alijalia kuanzia ile saa 10 mpaka inafika saa 12 ndo tunafika Kisarawe. Kufika Kisarawe saa 12 mpaka saa moja moja ndo tunafika Pugu hapo Gongo la Mboto hapo Gongo la Mboto, tunafika Gongo la Mboto. Kufika Gongo la Mboto hivyo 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 tunapokezana mpaka tumefika nyumbani. Kufika nyumbani, mimi nyumbani kwangu sasa sina hata ile ya kuanzia. Yule rafiki yangu pale Vingunguti ana ndugu zake, ina maana kwenye swala la kula yule ana matatizo. Na mimi kule kwangu ndipo kwamba naishi nimepanga, nadaiwa kodi, kwa hiyo siwezi kwenda kule. Ina maana ishafika kule tulipokaa msituni, imefika miezi 3, unaona, ina maana kodi ya miezi 3 na sina hata 100. Ndio mama mwenye nyumba anamwambiaje, unaona. Kwa hiyo ikabidi nipate akili sasa. Hiyo ndo ilikuwa awamu yangu ya kwanza kwenda kwa wazazi wangu, unaona. Ina maana ndani ya miaka hiyo 5 sijaona tena wazazi wangu, ndo naenda kuwaona yani hapo. Kwa hiyo ikabidi niombe basikeli ya rafiki yangu, achana na ile basikeli tuliochukua, ile ilikuwa inasumbua mbovu mbovu. Kwa hiyo yule rafiki yangu alikuwa na basikeli kidogo kwake ni nzima nzima, nikachukua ile nikaenda mpaka nyumbani Kigamboni. Kwa hiyo nikaenda kule kwa bi mkubwa, kwenda kule da, yani ina maana siku hiyo ilikuwa furaha, sijui ilikuwa ni majonzi, alilia sana bi mkubwa pale, unaona bana, yani nikapewa maji pale nikaenda kuoga, unaona pale kama kupikwa kulipikwa, ina maana kama sherehe, yani walijua mimi sipo duniani, nimeshafariki, unaona bana. Kwa hiyo yani ndio hivyo ndugu zangu, mi nilikuwa vipengele ndivyovipitia ndio hivyo. Kutokana stori yangu ni ndefu sana ya kimaisha, naomba niishie hapa ndugu wasikilizaji. Naomba niishie hapa ndugu wasikilizaji kwa leo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana Brother Steven Mkoi kwa kunipa nafasi hii, EFM uongozi wote kwamba kwa ujumla, Fido, Samio, Lavu na timu nzima ya raha zote za Uswahilini. Ila kutokana na stori yangu ndugu wasikilizaji, na kipaji cha sanaa ya mziki, unaona Bongo Flava, na nina kipaji cha biashara sana humo ndani, ukinisikiliza ni hivyo, na biashara naiweza sana, na uwezo wa biashara na jicho la biashara kusema bwana blaza, hapa fanya biashara hii, unaona tunatoboa hii, fanya biashara hii hapa tunatoboa hivyo, lakini ndo sina support, unaona, na maisha yangu yote hapo Shalababagala kutokea huko ambao mwanzo wa story mpaka leo hii. Sasa hivi nina familia, lakini Kwamba ndo hivyo, na yani ninajitafuta bado tu, sijakaa kwenye mstari. Yani badala ya kufeli vitu vyangu vyote kwamba nilivyofanya, tumaini langu lilobakia ni kwenye sanaa yangu hii ya mziki na biashara. Maana hivyo ni vitu viwili ambavyo naviweza na navimudu vizuri na naweza kweli, yani kweli kweli, yani kwamba biashara naiweza kweli kweli. Unaona, kama kuna ndugu jamaa iwe Tanzania nje ya Tanzania ambaye anataka kunisaidia tuwe support, kwa sababu kikubwa sina uwezo ule wa kipesa kwamba kufanya hii sanaa ya mziki na uweza kweli kweli, na biashara. Yani sanaa ya mziki haiwezi kwenda bila kwamba kuwa na biashara, unaona, vyote vinaingiliana kwa sababu ni mziki nao ni biashara vile vile, na jicho hilo la biashara ninalo na kipaji cha mziki ninacho. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nawaomba pote dunia nzima, naomba ambao mkisikiza stori yangu hii, naomba msaada wenu. Yani ndugu mwandishi, hamna biashara yoyote ambayo itopitia mikononi mwangu mi ikashindwa kwamba kufanikiwa, kwa sababu hata ukisikiliza stori yangu mwanzoni huko, hata wajomba zangu wameshindwa tu kunitumia. Ina maana kwenye biashara yangu tulikuwa tunafanya hiyo biashara, walishajenga majumba, unaona, lakini kama kimfano akinitumia vizuri leo wakiwa mabilionea, lakini ndio hivyo ameshindwa kunitumia. Kwa hiyo kwa hitimisho la stori yangu, najua huko mwishoni watu watakuja kutoa maoni yao. Kwa hiyo nilikuwa naomba, unaona, kwa mtu wote ambaye ana uwezo wa kushirikiana na mimi kufanya biashara tufanye, maana mimi ni mwaminifu kweli na nina hofu ya Mwenyezi Mungu, unaona. Kwa hiyo tutavoelewana tufanye biashara, ama akitaka kunisaidia kwenye kipaji changu cha mziki itakuwa vizuri, kwa sababu na vitu vyote na vimudu na nipo vizuri. Najua wapo Watanzania wengi Tanzania hapa matajiri na nje ya Tanzania wanaogopa sana kuwekeza kufanya biashara kutokana na watu wengi sio waaminifu, lakini mimi ni mwaminifu na najiamini, unaona, na mtu akishirikiana na mimi hawezi kujutia, hawezi kwamba kupoteza, unaona. Ila kwa kutokana ya usalama ndio maana sijajitaja mwanzoni majina yangu na hata namba yangu siwezi kwamba kuitaja, lakini mtu atonihitaji kimawasiliano atawasiliana na blaza hapa Steven Mkoi, mimi atanipata. Asante na Mungu awabariki sana wasikilizaji wote EFM pamoja na uongozi wote. Nashukuruni.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.